Mtazamaji, Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Moses Kuria pamoja naye Silvanus Osoro hawaamini kwamba Rais William Samoei Ruto ameweza kumwalika Baba Raila Amolo Odinga, kinara wa wengi, People's President, kuelekea ikulu kuu ya Kenya kuweza kupata mazungumzo ili kuweza kuleta amani. Kitu hichi inaonekana kwamba kimeweza kumkujia Bwana William Samoei Ruto kwamba nisipoketi na Raila Odinga chini, amani haitaweza kupatikana hapa nchini. Nisipoketi na Raila Odinga hapa nchini tuweze kuhayo ni mambo, huenda nikaweza kukosa kura mwaka 2027. Je, ni kipi ambacho mtazamaji kimeweza kutendeka? Je, mustakabali wako ni gani ama ni upi baada ya mimi kuweza kukueleza yale ambayo yameweza kujiri? Jina langu nafahamika kama Mr. Igoit. Haujaweza mtazamaji kuweza kubonyeza, haujaweza kukosea kuweza kuwatch video hii mtazamaji, manake ni mengi ambayo tunaenda kujifunza. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Nahisi kwamba mtazamaji unapitwa na mengi kabisa iwapo haujaweza kupiga subscription na kuweza kubonyeza kengele. Ikiwa wewe ni mgeni, ukishatekeleza hayo mtazamaji, na kuomba uweze kulike video, kisha ukiguzwa unaweza ukaishare ili tuweze kuelimishana na kuweza kujuzana yale ambayo yanaendelea hapa nchini, kisha tuweze kung'amua ni ipi njia sawa. Vile vile nakuomba tafadhali, ukiwa unaendelea kucomment uweze kunijuza eneo lako ambalo upo sasa hivi. Kama uko ndani ya +254, weza tafadhali kuweza kunijulisha mkoa wako. Nani mtazamaji aliweza kusema kwamba Zakayo hawezi akashuka? Ha? Unajua, nakumbuka nimeweza kutoa ile jina Zakayo kwenye posti ya baba juzi hivi, aliweza kusema kwamba Zakayo atashuka. Nani alisema kwamba mtazamaji, Zakayo hawezi akashuka? Baada ya kinara wa muungano wa Azimio mnamo siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa Julai mwaka 2023 kuweza kumwanika Bwana Ruto kuelekea rubaa za kimataifa. Unajua alikuwa anazungumza na wanahabari wa rubaa za kimataifa. Bwana Ruto inaonekana ameketi chini, amejionea kwamba yeye ndiye analeta maafa hapa nchini, yeye ndiye anakosesha Wakenya amani. Ameamua kushukisha kiburi, ameamua kushukisha tunasemaje, pride ndio hiyo kiburi, na kuweza kusema kwamba let me find this Mr. Tinga tuweze kuzungumza na yeye. Umeweza kuona mtazamaji, nguvu za umeme zimeweza kupotea kidogo, usije ukashangaa mbona light imeweza kupungua. Wacha tu tuweze kulonga hata kama tuko hivi. Umeweza kuona mtazamaji, ukiweza kuona hapo, President William Samoei Ruto has said he is ready to have talks with Azimio leader Raila Amolo Odinga at his convenience. Mtazamaji, hiyo ni nini? Bwana Rais William Samoei Ruto ameweza kuchukua hatua na kuweza kumwalika Raila Odinga ili waweze kupata mazungumzo kipindi chochote kile ambacho Raila ataweza kukubali kwamba leo sasa wacha nipate mazungumzo naye Bwana Ruto, tuweze kuona kama atashuka aweze kushushia Wakenya gharama ya maisha. Sijui kama Kimani Ichung'wah, sijui kama Moses Kuria, kuna huyu mseneta ambaye yuko na mdomo mwingi zaidi, mdomo mwenye anaongea mambo mengi, mwenye anaitwa Cherargei. Sijui anagundua kwamba watu wawili ambao walifanya kazi pamoja kwenye chama kimoja hawawezi kosa kuelewana. Sasa hivi katika ujumbe ambao Bwana Ruto ameweza kutoa, wacha nikusomee. The president made the revelation on his Tuesday night via Twitter ahead of his travel to Tanzania. Nikiweza kumnukuu Rais William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba my friend Raila Odinga, I'm off to Tanzania for a human capital meeting to harmonize the expansion of employment opportunities in our continent. I'm back tomorrow evening as you have always known. I'm available to meet one-on-one with you anytime at your convenience, WCR, akimaanisha William Samoei Ruto. Yaani anataka kumhakikishia kwamba yeye ndiye ameweza kuandika huu ujumbe, ni William Samoei Ruto. Wewe umeweza kuchukuliaje mtazamaji hatua ya Bwana Ruto kuweza kumwalika Raila Odinga waweze kupata mazungumzo? Umeweza kuona? Let me show you mtazamaji a bit before we go far. Unajua Bwana Ruto anamwalika Raila Odinga baada ya Raila Odinga kuelekea kumwanika Bwana Ruto kuelekea rubaa za kimataifa kwamba yeye ndiye hataki mazungumzo ya kuleta amani hapa nchini. Baba aliweza kusema kwamba yupo tayari kwa mazungumzo ya kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanapunguziwa gharama ya maisha, Wakenya wanapunguziwa ushuru, servers zinafunguliwa. Lakini akaweza kusema kwamba Bwana Ruto ndiye amekuwa kikwazo. Pia akaweza kumwanika Bwana Ruto kuelekea rubaa za kimataifa kwamba kipindi ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa ameandaa maandamano ya siku 3 hapa nchini, William Samoei Ruto aliweza kuchukua hatua na akaweza kumwalika Samia Suluhu, rais wa Tanzania, ama ukipenda rais wa muungano wa Tanzania. Na Rais Samia Suluhu akaweza kuitikia wito wa Ruto, akaweza kutoka Tanzania akakuja hapa nchini ili aweze kupatanisha miungano hii miwili. Na katika habari zetu za Kenyan Media tumeweza kugundua mtazamaji, Rais Samia hakukuwa peke yake hapa nchini. Kulikuwa na viongozi zaidi ya watano, yaani nikimaanisha marais zaidi ya watano hapa nchini ambao walikuja kisiri kuweza kuwapatanisha William Ruto naye Raila, lakini baba Raila Amolo Odinga akaweza kukaza kamba. Watu hawa hawakuenda kuelewana, wale wakakasirika wakaenda. Tunataka kuzungumzia Samia Suluhu kwa sababu yeye ndiye alikuwa tunahitaji, yeye ndiye alikuwa mediator mkubwa, wachana na hawa wengine wane. Chanitege hichi kitu vizuri tulonge. Mama Samia aliweza kuonekana upande wa Masai Mara Lodge wakiwa na Raila Odinga pamoja na Nurdin Haji ambaye sasa hivi ni mkurugenzi wa National Intelligence Service. Tangu kitambo, unajua mtazamaji, Kenya Kwanza wamekuwa wakilalamika kwamba Nurdin Haji anafanya kazi na bwana Raila. Hao watu watatu waliweza kuonekana upande wa Masai Mara wakiwa pamoja. Na katika habari zetu ambazo zimeweza kutufikia, Bwana Ruto alikuwa expected kuenda Masai Mara wafike watu 4, Raila Odinga, Nurdin Haji, Samia Suluhu naye Ruto, waweze kuketi chini, waweze kuzungumza, waweze kusitisha maandamano, Wakenya waweze kutekelezewa masuala ambayo wanataka. Inasemekana kwamba hawa watu watatu waliweza kulala Masai Mara Lodge, kila mtu na chumba chake, lakini Bwana Ruto hakuonekana hata. Nataka uone kiburi ambacho Bwana Ruto ako nacho. Hakuonekana hata. Mama Samia Suluhu akampigia simu, Ruto hakujibu, hakuonekana. Samia akakasirika, akaenda Tanzania. Safari ya Bwana Ruto Tanzania ambayo ni ya siku ya leo ya Jumatano inakuja kipindi ambapo Raila Odinga ameweza kufichua kwamba Ruto aliweza kuita Samia Suluhu hapa nchini akaweza kumuonyesha madharau, hakuweza kukuja kwenye mkutano. Kuna kitu ambacho mtazamaji una connect hapa kwanza kabla hatujaweza kuendelea na mazungumzo ya baina ya Ruto na Raila. Kuna kitu ambacho una connect hapa kweli. Samia aliweza kukasirika katoka nchini. Raila ameweza kutangaza kwamba Ruto aliweza kuonyesha Samia madharau. The same day, a Tuesday night, Ruto akaweza kusema kwamba anaelekea Tanzania. Na Ruto akaweza kusema baada ya Raila kuweza kusema kwamba Ruto yeye ndio kikwazo kwenye mazungumzo, Ruto akaweza kusema kwamba amekubali aweze kupata mazungumzo naye Raila. Sijui mtazamaji kama unanielewa. Nifuate polepole mtazamaji. Je, yaweza ikawa kwamba Bwana Ruto ameweza kuelekea Tanzania kuweza kuomba Mama Samia Suluhu msamaha kwa sababu Aliweza kumuita kutoka Tanzania. Mama Suluhu akaacha ratiba yake ya kazi, akaja hapa nchini ili aweze kuelewanisha hawa viongozi wawili. Bwana Ruto akamea pembe, hakuweza kuelekea kule. Samia akakasirika akaenda Tanzania. Je, yaweza ikawa kwamba Bwana Ruto ameweza kutoka hapa nchini akaelekea Tanzania kwenda kumuomba msamaha? Na je, yaweza ikawa kwamba baada ya Raila Odinga kuweza kusema kuelekea kwa mataifa kama USA, United Nations kwamba yeye yuko tayari kuweza kupata mazungumzo na Raila, na Ruto, lakini Ruto ndio kikwazo. Je, yaweza ikawa kwamba baada ya Raila kuweza kuandika Bwana Ruto kuelekea rubaa za kimataifa, Bwana Ruto aliweza kuona aibu akaweza kuitikia kwamba waweze kupata mazungumzo na Raila Odinga? Back to Raila and Ruto. I want to caution Mr. Raila Amolo Odinga, my president. I want to caution Mr. Raila Odinga, my president. Always Mr. Ruto is a liar. Hiyo ni kitu ambacho mpaka baba anajua. Mr. Ruto is a liar. Hiyo ni kitu ambacho baba anajua. Kwa sababu gani mtazamaji nasema hivi? Unakumbuka mwezi wa tatu kipindi cha maandamano? Ruto aliweza kupembeleza Raila kwamba wewe sitisha maandamano alafu nitafanya kazi venye inahitajika. Baada ya baba kusitisha tena akamruka akamwambia, "Oh, wacha aende barabarani." Tena baba amerudi, ameweza kumuita, njoo tuweze kuzungumza. And in fact, ukitaka kujua kwanza huyu mtu ameona aibu, ukitaka kwamba huyu mtu aliweza kupata aibu, si mara mingi hapa nchini Bwana Ruto amekuwa akiita Raila Amolo Odinga kwamba yeye ni mzee wa kitendawili, mzee wa maandamano, sijui watu wa nini, watu wa vurugu, watu wa kurusha mawe. Lakini siku ambaye alikuwa anampembeleza baba, siku ya Jumanne tarehe 25, baada ya baba kuweza kumwanika kuelekea kwa rubaa za kimataifa, mtazamaji, nataka uweze kuona jinsi ambavyo aliweza kumuaddress my friend. Hakuweza kuandika mzee wa vitendawili, hakuweza kuandika mtu wa maandamano, hakuweza kuandika mtu wa vurugu venye amesema, amekuwa akisema. Aliandika my friend Raila Odinga, I'm off to Tanzania for human capital meeting to harmonize the expansion of employment opportunities. Mbona huyu kwanza, kabla tujaendelea, mbona asienda ahudhurie hafla ya kuweza kuleta maendeleo hapa nchini, ya kupunguza ushuru, ya kupunguza gharama ya maisha? Hizi ni vitu ambavyo anaenda kufanya venye hata havieleweki. Anyway, mtazamaji, wazo lako ni lipi baada ya Bwana Ruto kuweza kumuita Raila Odinga aweze kuelekea kwenye mazungumzo ili waweze kusitisha maandamano? Kumbuka baba amesema kwamba maandamano hayajaisha, maandamano yapo, ila siku ya leo ya Jumatano tarehe 26 aliweza kuamua kwamba maandamano yawe tofauti, au akitembea zile familia ambazo ziliweza kuathirika, wapendwa wao waliweza kuuawa, wale ambao wako mahospitalini baba atakuwa anawatembelea, aweze kusoma yale majina ambayo ya wale ambao waliweza kufariki. Umeweza kuona? Je, mtazamaji, wazo lako ni lipi kuelekea kwa kinara wa muungano wa Azimio? Je, wewe unamwambia Raila Odinga aweze kukubali mazungumzo ama unamwambia aweze kukaza kamba zaidi? Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu ni Mr. Goit Eagle 8. Tafadhali usikose kupiga subscription, manake narejea na mingi zaidi. Ambia baba neno moja, aende mkutano wa Bwana Ruto ama aache mkutano huo, aendelee na maandamano hapa nchini, aweze kuona vitendo kama vile unga kupunguzwa, aweze kuona vitendo kama vile inaitwaje, kama vile ushuru kupunguzwa, vitu kama hizo. Mtazamaji, sema nasi na rejea na mingi zaidi.